Kampuni nyingine. Ina maana kama kuna mzigo alishakuwa ameununua kwa keshi, mpaka leo anakuwa hajalipwa pesa yake ambayo ilitakiwa idaiwe kwenye serikali kupitia makampuni ambayo yamejisajili. Sasa unaweza ukaona kwamba mawakala wamekuwa wanapata ugumu mkubwa sana kwenye kufanya hii kazi, na itakuwa ni jambo la ajabu sana kama yuko mtu atasimama kuanza kuwatuhumu mawakala. Atakuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu nimewapa hesabu hapa za kawaida tu. Kuna namna ambavyo baadhi ya watu ama viongozi wanataka kukwepa lawama kwa kutupia hizo lawama sehemu nyingine, ionekane serikali haihusiki. Mimi nimetoa data hapa kwamba kama serikali imetoa shilingi 19,000 kwenye kaya moja ambayo haitoshi hata kununua kilo 5 tu za mfuko wa mbolea, unafikiri hiyo mbolea inatoka wapi? Yaani inatoka wapi? Yaani mbolea tu haipo. Sasa hii kama mbolea zimegawiwa, kimsingi zinaweza zikawa zimeshaisha, na nimeambiwa sasa hivi kwamba mbolea ya kukuzia haipo kabisa. Watu wameenda wameshushiwa mbolea za kupandia, lakini mbolea za kukuzia hakuna. Mvua inasogea, haijulikani itakuja lini, na wao mawakala wanasema tumeambiwa tusubiri, tutaletewa. Sasa Njombe, ukiwaambia wananchi kwamba wasubiri wataletewa mbolea ya kukuzia, wao mbolea wanaitumia muda wote. Kwa nini mwauzie mbolea kama kwa mafungu mafungu? Yaani why? Yaani kwa nini kwa mafungu mafungu? Kama mliamua kuweka ruzuku, wekeni ruzuku full. Mbolea mkulima anapotaka ana 70,000 anayo, aende dukani apeleke kadi achukue mbolea. Lakini leo mkulima anasafiri, anakuja mjini, anataka mbolea, anaambiwa kwamba mbolea ya kukuzia hapa hamna. Niamini mimi, mbolea hakuna ya kukuzia. Hata hiyo ya kupandia, kwa mtu ambaye amefanya utafiti, ukizunguka hapa mjini, ingia kwenye maduka ya mawakala wa mbolea, maduka mengi yako mbao tupu, hakuna mbolea. Wakati wananchi bado wana namba, wananchi wengine hawana namba, bado hawajapata mbolea. Sasa unajiuliza kwamba hii mbolea inakuja lini na ina mpango gani? Yaani lengo kubwa ya hiyo mbolea, yaani wamekaa nayo sawa, mbolea ya kukuzia wameamua kukaa nayo, sijui kama wameamua kukaa nayo ama mahesabu yao yale ya uongo yanataka kuthibitika sasa kwamba hayakuwa mahesabu sawa sawa, na pengine ikawa fedha imeshakata hiyo mbolea tusije kuiona. Sasa kama hatutakuja kuiona, si serikali iseme tu kwamba mbolea ya kukuzia haitafika, watu wajue kwamba hatutakuwa na mbolea za kukuzia. Sasa mawakala, nilikuwa nazungumzia hili swala la mawakala ambao wamejisajili kwenye haya makampuni mengine sasa 18 tayari kwao imekuwa ni changamoto kupata mbolea. Lakini jambo lingine, mawakala hawa hawa wako mawakala ambao tena inaweza kuwa ni bahati mbaya. Kuna wakala ambaye nilikuwa nazungumza naye anasema yeye sio mdau wa hiyo kampuni ya OCP ambayo angalau inatoa mbolea, wala sio mdau wa Mohammed Enterprises, na yeye alishapata tayari uwakala, lakini kwenye kampuni nyingine, kampuni ya Premier. Sasa amepata uwakala tayari na ameshasajiliwa na hiyo ndo kampuni ambayo ameamua kufanya nayo kazi. Lakini hiyo kampuni kwa sasa kama nilivyosema mwanzo kwamba yenyewe haitatoa fedha mpaka serikali itakapolipa. Kwa hiyo wewe ukitaka kufanya unajiriski kwamba labda nijaribu, lakini hata ukijaribu ina maana unatakiwa uendelee kusubiri malipo ambayo haujui yatakuja lini, kitu ambacho mtu anaona ni bora akae. Yaani anaendaje kuwekeza sehemu ambayo hajui ni lini atapata. Lakini mbaya zaidi ni kwamba alikuwa na mbolea ambayo ilikuwepo kabla ya ruzuku. Serikali imefanya stock taking. Kama ni mifuko 700, ipo mifuko 700 ambayo serikali imeihesabu na imedai kwamba zinaingizwa kwenye mfumo wa ruzuku, na wakulima wa mawakala hawajakataa, wamekubali hizo mbolea ziingizwe kwenye mfumo wa ruzuku. Lakini mpaka dakika hii ninavyozungumza, hizo mbolea ili uweze kuipata mbolea ya ruzuku, kabla haujamuuzia mkulima lazima iwe na lebo, ina ile QR code.
ambayo inakuwa imebandikwa kwenye ule mfuko kuonyesha kwamba hii ni mbolea ya ruzuku. Sasa hizi mbolea ambazo zilikuwa ziko madukani ambazo wamefanya stock taking baada ya kuwa wameleta mfumo wakati mbolea tayari zilisha kuwepo, mpaka leo zile mbolea au mawakala hawajawahi kupata QR code ambayo itawasaidia kuuza hizo mbolea. Na wanapiga simu kwenye makampuni kwamba kwa sababu hizo code zinatakiwa zitoke kwenye makampuni. Sasa wanapiga simu kwenye makampuni ambayo walichukua mbolea, makampuni yanawashangaa kwamba wewe biashara tulishafanya mwezi wa 5, leo unaanza kunidai QR code. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo na makampuni nayo hayako tayari kutoa hizo namba. Sasa huyu mtu ambaye ana mbolea mifuko 700 ambayo iko nje ya mfumo wa ruzuku, na yeye amekubali kuiuza ile mbolea kwa mfumo wa ruzuku, lakini anashindwa kuiuza kwa sababu tu zile QR code ambayo inatakiwa iwepo kabla hajauza mbolea hajapata. Mnamwacha katika mazingira gani? Hajala, hajalipa TRA, hajalipa ada za watoto, hajafanya kitu chochote, maisha yake yako kwenye hilo duka. Mmezuia pesa yake ikae, hamjui pesa imetoka wapi. Watu wamechukua fedha bank, wamechukua fedha maeneo mbalimbali. Mtu anaona nikiweka pesa yangu kwenye mbolea nitajikwamua, ndo biashara aliyoichagua. Mmemfungia mifuko 700, mmesema usijaribu kuuza na ukithubutu tutakuchukulia hatua. Unamchukulia hatua mtu ambaye haujamtengenezea mazingira ya kuiuza hiyo mbolea. Mnataka akawe mwizi, akaibe? Mnataka afanye kitu gani? Yaani kuna vitu serikali inafanya ukijifikiria unajiuliza, unasema hivi hawa watu wametoka huku tulikotoka sisi au wenzetu kuna mbingu nyingine ambayo wanaishi ambayo haina mahusiano kabisa na Watanzania hawa waliopo. Ni vitu ambavyo kiukweli vinasikitisha, na kama serikali haitaamua kuchukua hatua itakuwa imedhamiria kuwaumiza Watanzania hawa sana sana sana. Ni kitu kibaya, ni kitu ambacho hakikubaliki, ni kitu ambacho kinarudisha maendeleo ya Watanzania nyuma, hususan wa mkoa wetu wa Njombe. Ni lazima serikali ione sababu ya kufanya mazingira rafiki kwa hawa mawakala ambao leo unawaambia wanaiba mbolea, ambao baadaye utasema wananchi wameuziana mbolea. Katika mazingira ya kawaida ni vitu ambavyo huwezi kuvikwepa kwa sababu mianya umetengeneza mwenyewe. Unaenda unauza mbolea kwa mnada Ludewa, mtu hana hela lakini ana ile kadi. Anachokifanya, anatafuta mtu ambaye anajua kabisa huyu ana hela na atanunua, na yeye uwezo wa kununua hana, anaenda anampa vile vikadi vyake, anampa na kopi ya kitambulisho, anaambia bwana wewe kachukue mbolea. Au anajitokeza mwenyewe, anachukua fedha kwa tajiri huko, anaenda anachukua mbolea, akichukua ile mbolea anairudisha kule, yeye anachukua 10,000 10,000, 20,000 20, anarudi nyumbani. Sasa haya mazingira huwezi ukasema mwananchi huyo anahitaji adhabu. Unamwadhibu kwa lipi? Hujatekeleza wajibu. Serikali inataka kuadhibu watu wakati yenyewe haikutekeleza wajibu wake sawa sawa. Sasa unaadhibuje watu wakati wewe mwenyewe umemfanya huyu wakala aone hii mbolea ni dili? Unasema wakala anaiba mbolea. Serikali ya Mama Samia imejitolea kuwasaidia Watanzania, mawakala wanaiba mbolea. Wakala ambaye anaiba mbolea, eti mbolea inauzwa 70,000. Afu Mtanzania mwananjombe asiye na akili anaacha mbolea ya 70,000 anaenda kununua mbolea 130,000. Ulisikia wapi? Hayo mambo uliyasikia wapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo serikali inatafuta wa kumwangushia jumba, lakini kimsingi mharibifu kwenye jambo hili ni serikali, si wakala. Wa kulaumiwa hapa, wala huwezi ukawalaumu maafisa ugani, huwezi ukawalaumu watendaji wa vijiji, huwezi ukawalaumu yani kimsingi hata hawa wanaopokea maelekezo. Kwa mfano, huwezi ukasema kwamba eti unamlaumu leo mkuu wa mkoa hajaleta mbolea. Hey, mkuu wa mkoa anahusikaje kwenye kuleta mbolea?
Serikali ilipaswa yenyewe, viongozi wa serikali wasimamie zoezi la uletaji wa mbolea ambalo kimsingi hawawezi kulisimamia kwa sababu mahitaji ni makubwa kuliko bajeti ambayo waliipiga wao. Na haya makampuni nimeambiwa kwamba wameitwa kwenye kikao Dodoma. Serikali mwaka huu imetenga bilioni 150 na inasemekana hazijatoka zote hizo pesa. Na hili ndo tatizo lingine ambalo makampuni yameigomea serikali. Yaani kwamba kwa nini makampuni yameigomea serikali? Wakati wa Kikwete serikali ilitangaza kutoa bilioni 78 kwa makampuni yaweze kusambaza mbolea. Ilikuwa ni mbolea ya ruzuku wakati ule wakati wa Kikwete. Lakini fedha serikalini iliyotoka kutoka bilioni 78, serikali ilitoa milioni 10 tu, bilioni 10. Bilioni 10 kutoka bilioni 78. Lingine lote likabaki kama deni. Kwa hiyo leo wanapowaambia mawakala waingie kwenye huo mfumo tena, waikopeshe serikali wakati kuna madeni yako nyuma, makampuni yanaona hii biashara ya wapi? Kwa sababu makampuni mengi yalikufa baada ya zile fedha kutokuja. Kwa hiyo serikali haijawahi kuwa serious, yani haijawahi kuwa serious na kilimo. Hata wakati wa Magufuli. Wakati wa Magufuli sawa, hatukuwa na mbolea za ruzuku. Lakini kwenye serikali ya Magufuli kwenye bajeti ambayo ilienda kwenye kilimo walikuwa wamepitisha makadirio ya zaidi ya bilioni 100. Alafu zilizopelekwa kwenye kilimo zikawa bilioni 3 point something kutoka bilioni 100. Asa unajiuliza, unasema hii serikali kwani Mtanzania inamuonaje? Yaani ikimtazama Mtanzania inamuonaje? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa maneno ya mwisho naweza kuishauri tu serikali. Kitu cha kwanza ikubali kwamba zoezi hili limeshindikana. Waache kona, chenga, kutafuta watu.